Episodi ya 7 tunaanzia nyuma kidogo, wakati Hongeoni akiwa anaingia hapa Manjukioni. Mbele yake akawa amemwona Grand Prince Juyang na kumbukumbu za kumfunga shetani zikawa zinaanza kumpagawisha. Akajikuta akirusha brush ya kuchorea kwa Grand Prince Juyang, lakini yeye sio mzembe, akawa ameidaka japo rangi zile zikawa zimemjaa. Hongeoni akapigwa pigo fulani mpaka akazima. Kila mmoja anashangaa ni kitu gani kimetokea hapa. Chonki akaanza kumuomba msamaha Grand Prince Juyang, akamwambia tafadhali, tafadhali kuwa na huruma, huyu ni baba yangu na amefanya hivi kwa sababu ubongo wake hauko sawa. Grand Prince Myong akaingilia kati na kusema, naomba msamaha kwa niaba, kila kitu kinachotokea hapa Manjukioni ni jukumu langu. Ikiwa unataka kumwajibisha mtu inapaswa kuwa mimi ndio nifanye hivi. Grand Prince Juyang akasema, ikiwa wewe ndiye mmiliki wa Manjukioni fanye ipasavyo. Je, unajua kosa leo ulifanya adhabu yake ni kifo? Chonki akasema ndio, mimi ndiye nimefanya kosa hilo na ninastahili adhabu ya kifo mtukufu. Kama baba hawezi kujiendesha mwenyewe kwa sababu ni kichaa, mtoto anaweza kuchukua adhabu kama sehemu yake. Na hii ni kama huruma yangu ya mwisho. Nijibu, uko tayari kupokea adhabu ya baba yako? Ndio mtukufu. Juyang, kuwa kama Grand Prince Myong. Ha, inaonekana huyu mwamba sio mwema hata kidogo. Kwa hiyo dogo, unataka kubishana na mimi kisa mchoraji wako au sio? Kama utaendelea kupinga, hasira zangu zitaendelea kuongezeka. Baba wa mchoraji ambaye angeweza kuokoa maisha yake mwenyewe amefanya kosa, anatakiwa kufa. Je, uko tayari kuiacha mikono yako unayoitumia kuchorea? Chonki akasema ndio, nipo tayari kupokea adhabu yoyote. Panga linavutwa ili mtu akatwe mikono. Haramu akaingilia na kusema, najua ni nje ya sehemu yangu, lakini unachotaka kukifanya ni upotevu wa zaidi ya viroba 300 vya mchele. Akasogea mbele na kusema, nimenunua mchoro wako kwa zaidi ya viroba 300 vya mchele kwa sababu una kipaji au hujui nafasi yako. Siwezi kutoa viroba 300 vya mchele kwa sababu ya mchoraji ambaye baba yake ni mjeuri kiasi hicho, na pia siwezi kurudisha bidhaa ambazo tayari zimeshaondoka mikononi mwangu. Grand Prince Juyang, kwa sababu ya upofu wangu nimeshindwa kutofautisha kati ya mchoraji mzuri na mjinga na kusababisha aibu kwako mtukufu. Nipo tayari kutoa viroba 300 vya mchele kama sehemu ya kuomba msamaha. Tafadhali naomba upokee. Kwa hiyo upo tayari kutoa sadaka kitu chochote kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye ni mchoraji? Amri yako ni ipi mtukufu? Nipo tayari kulipa kwa sababu ya ujinga wangu nilioufanya. Sawa, nitatuma ujumbe kwako hivi karibuni. Sawa mtukufu, na mimi nausubiri na nitaupokea. Grand Prince Yamyong, unatakiwa kuwa kama prince na unatakiwa kuhakikisha wakati mwingine makosa kama haya hayatokei tena. Tofauti na hapo tusije kulaumiana. Sawa Juyang, nisamee sitorudia tena. Kisha baada ya hapo Grand Prince Juyang na watu wake wakaondoka zao. Karibu kuitazama episode ya 7 na mimi ni msimulizi wako Alchemy Kestana. Unaweza kunifollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok, natumia Alchemy Kestana. Baada ya hapo Grand Prince Juyang akaja kuongea na Choi Jeong. Choi Jeong akasema Cheonki amejiunga katika shindano hili sio kwa sababu anahitaji kushinda, bali amejiunga katika shindano hili anahitaji kupata pesa ili akanunue dawa kwa ajili ya baba yake. Pia hii ndio sababu ya yeye kuiga michoro na amekuwa akifanya hivi akiwa tangu yuko mdogo. Aha, kumbe ndio sababu. Sawa. Haram yuko kwenye usafiri wake akitafakari mambo mengi sana yaliyotokea wakati walipohitimisha shindano lile la Maijukioni. Mkuu, huko hapa Moyang? Ndio. Umechunguza kuhusu michoro? Na je, inaweza kununuliwa kwa njia ya mnada? Moyang akasema kutokana na taarifa nilizozipata, michoro yote itapelekwa kwa Grand Prince ya Myong. Haram akauliza je, ni kitu gani kimetokea kwa Jang? Moyang akasema nimewafungia ndani ya Wolsongdang. Tunaomba utusamee mkuu, mimi na ndugu zangu tulikuwa tumepanga kuondoka. Wakarushiwa pesa kisha wakaambiwa wasijaribu tena kumsumbua Chionki. Jang akauliza mkuu, umewezaje kumjua Chionki? Kwani Moyang mwema? Akavuta panga na kumwambia hauruhusiwi kuuliza maswali. Ili Wolsong akasema haitoshi kupewa onyo tu, bali mnatakiwa kutoa na ahadi. Usijali mkuu. Wakachukua zao pesa kisha hao. Ili Wolsong akasema ni muda wa kukutana na mtafiti. Tunachana na huko, Grand Prince Jiang yuko analenga mishale kwa ghadhabu. Akawa amefika Anyong, akachukua upanga na kumpa kisha wakapeana ishara. Baada ya hapo akaondoka yeye na kundi lake. Moja kwa moja wakaja kukichafua kwa askari mkuu wa kifalme. Akawauliza kwa nini mnafanya hivi? Anyong akamuuliza unafikiri mtukufu hajui au unafikiri ni kwa muda gani ungeweza kuficha uaminifu wako kwake? Ikatolewa amri akatwe moto, yani auawe. Leo kanasa kwenye 18 za wale aliokuwa akiwatumikia, na anakumbuka kile alichowahi kumfanyia Songjin, na yeye leo kimemtokea kile kile na maeneo yale yale. Wahenga wanasema ukiua kwa upanga na wewe utakufa kwa upanga, lakini siku hizi mnawapinga, sijui kwa nini. Haram yuko zake hapa, kuna maboksi anayasoma. Kama tunavyojua yeye ni kipofu, lakini anaweza kusoma maneno yale ikiwa yamechongwa. Jina la kwanza ni mfalme, la pili ni Grand Prince Juyang na la tatu ni Grand Prince Yamyong na jina la nne ni Misu almaarufu kama Shaman. Haram akasema wewe ndiye unafuata. Na kwa Shaman mwenyewe akiwa anafanya zake ibada, ghafla moto unazima. Sasa kama tunavyojua Haram ana kisasi, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi kisasi chake kinaendaje. Ni asubuhi na mapema, mfalme akamuuliza Haram, wewe ndiye uliyetoa kiwango cha juu kwenye mnada? Haram akasema ndiyo mtukufu. Mfalme akauliza tena, uliwezaje kutambua mchoro wa kimiungu? Au umeanza kuona hata kidogo? Haram akasema hapana, kwa bahati mbaya macho yangu hayajaimarika. Hata hivyo, Mansur alinielezea kwa kuchora kwenye kiganja changu, na niliposikiliza tathmini ya majaji ilikuwa kana kwamba mchoro huo umechorwa mbele ya macho yangu. Mfalme akasema ninatamani kuiona michoro hiyo. Akaletwa mpaka michoro ilipo, lakini tukiangalia vizuri tunaona michoro iliyopo hapa ni ya Chonki. Mfalme akasema uchoraji huu ni wa kushangaza sana kiasi kwamba haielezeki. Kiufupi ni michoro ya kimiungu. Sasa sikilizeni, hii ni amri nawapa sehemu hii. Mchukueni mchoraji Chonki na ndani ya mwezi wa tatu au ameshaanza kufanya kazi ndani ya ofisi ya wachoraji, na ndani ya muda mfupi aanze kuchora ule mchoro wa kifalme ulioungua. Baada ya hapo Grand Prince Yamyong akamchukua Haram pembeni, akasema nataka nikuulize kitu kuhusu Chionki. Ndio, niulize chochote mtukufu. Kwa hiyo wewe upo karibu na Chionki? Haram akasema kwa mara ya kwanza nilikutana naye kwenye nyumba ya wachoraji alipokuja kuleta listi ya wachoraji ndani ya Maijukioni. Grand Prince Yamyong akasema ingawa mtu anaweza kuficha manukato, lakini hayazuiliki kusambaa. Nimeanza kumtazama kwa jicho la kuvutiwa naye. Nimesikia mtukufu mfalme alikuwa akimtafuta mchoraji mwenye nguvu za kimiungu na ameamuru mshindi wa kwanza wa shindano la wachoraji ambaye ni Chonki kuingizwa katika ofisi ya wachoraji. Mchoraji wa kimiungu ndio ilikuwa sababu ya kusanyiko la Manjukioni. Huenda ndio sababu ya mtukufu mfalme kuweka shindano lile kwa ajili ya kumpata mtu mwenye nguvu za kimiungu. Inaonekana baba wa Chonki atakuwa anamjua vizuri shetani. Lakini kwa nini baba amchague mwanamke katika ofisi ya uchoraji? Inaonekana atakuwa na sababu. Je, una mpango wowote? Mchoraji wa mizuka ni mtu ambaye ameshindana na Chionki mpaka mwisho. Vipi kumuhusu? Ni mtu anayetumia uchawi mweusi. Shama nikawasili. Akamwambia ili kumpata, tutachoma mwiba wa mchungwa uliowekwa katika damu yake ndani ya sanamu ya majani na kuifanyia uchawi wa kumfunga. Tutaweza kumwendesha popote na wakati wowote atakapokuwa. Kwa ufupi atakuwa ni kikaragosi kinachotembea. Tutaweza kumweka karibu na mchoraji Chionki ili tuweze kufahamu anachokifanya mchoraji huyo ambaye amechaguliwa na mtukufu mfalme. Haneonga akauliza, kwani huoni uchawi huo mweusi unaweza kuja kuleta balaa hapo baadaye? Shamani akasema ndio. Hiyo inaweza kumweka mchawi hatarini, lakini kwako mtukufu utakuwa salama. Tunachana na huko hapa, Ongeoni anaendelea kupewa matibabu kama tunavyoona. Dokta akasema meli ya wafanyabiashara haramu itakuja kutoka utawala wa Yeoni na kuelekea Yeonpo. Kwa hiyo Chionki, unatakiwa kwenda pale na kuhakikisha unapata kitu cha kumsaidia baba yako kwa sababu muda unaisha. Headmaster akauliza itagharimu kiasi gani? Akaambiwa itagharimu viroba 300 vya mchele. Baada ya dokta kuondoka, Chonki anaendelea kumuuguza baba yake. Chonki, nimekuwa nikionekana mkosefu muda wote. Kuhusu nini? Nitaweka umakini kwa Ongeoni. Wewe unatakiwa kwenda katika ofisi ya uchoraji. Unamaanisha nini? Mtukufu mfalme ameamuru uingie katika ofisi ya uchoraji kama mshindi wa kwanza wa kusanyiko la Maijukioni. Unawezaje kumwacha baba yangu? Nitamsihi na kumwambia siwezi kwenda. Sawa, usiende. Hata hivyo ukienda katika ofisi ya wachoraji, mwisho wake hautokuwa mzuri. Lakini nilikwambia usiende kwenye shindano lile. Aigo. Lakini unaonaje ukijiunga katika ofisi ya wachoraji ukawa unatafuta njia nyingine wakati unaendelea na kazi? Headmaster, unataka niende au nibaki? Make mzee haeleweki yuko upande gani? Hani akauliza, vipi binti amekubali kujiunga katika ofisi ya wachoraji? Nimejaribu kumshawishi na amesema hawezi kwenda. Lakini kwa nini hukuingia ndani? Hani akasema baada ya Ongeoni kuchanganyikiwa, nimekuwa nikijilaumu nafsi yangu na hata siku moja sikuwahi kumwekea umakini. Pia sikujua kama ana binti aitwaye Chionki. Baada ya hapo akakutana na Grand Prince Yamyong, akamuuliza vipi, umekutana naye? Na je, mmekubaliana tarehe atakayokuja katika ofisi ya uchoraji? Hani akasema inaonekana itachukua muda kidogo na inaonekana hawezi kumwacha baba yake ambaye ana matatizo ya akili. Kwa hiyo anakwenda kinyume na amri ya mfalme ili abaki kumtazama baba yake. Na je, yule mtu aliyemrushia wino Grand Prince Jiang ndio Ongeoni aliyechora mchoro wa kifalme? Hani akasema ndio, na amekuwa akiangaliwa na binti yake kwa muda mrefu. Baada ya kipindi kirefu, Aram kaja kwenye eneo lake la kazi. Msimamizi mmoja akasema, tangu ulipotoweka mara ya mwisho, msimamizi mkuu alinipa onyo nisikuruhusu kuja hapa. Aram akasema usinilaumu sana kwa sababu furaha yangu ni kutazama nyota. Ni majira ya usiku, Grand Prince Yamyong akaja kumtembelea Chonki. Akamwambia nimesikia kuhusu baba yako. Nisamee mtukufu, nimekukosea sana na sijui ni nini niseme. Kuna wachoraji wengi katika ulimwengu huu, lakini tofauti yao wanapumua nishati ya kimiungu katika picha zao za uchoraji. Je, unaweza kuotea mtu huyo ni nani? Ni wewe Chionki. Unasema kwani kuna mtu mwingine anaitwa Chionki? Ni mimi.
저요?
Lakini ulikuwa ukinifokea kwa kutotafuta staili yangu ya uchoraji. Na furaha hatimaye umetambua kipaji changu. Kwani wewe mwema, ubinadamu huo una.
Nini? Au kuna kitu umekula? Binti anahisi pengine mwamba anaweza kuwa kuna kitu amekula, aidha amekula kabasanda, kwa sababu haiwezekani mtu tu from nowhere akaanza kukusifia wakati alikuwa akikukataa mara zote. Grand Prince akasema, na kwamba utumie kipaji chako kwa ajili yangu kwenye taifa hili katika ofisi ya uchoraji. Kusema kweli, baba yangu ambaye ni mfalme amekuwa akikutafuta kwa ajili ya kuchora mchoro mwingine wa kifalme baada ya ule kuungua, na mtu aliyechora mchoro ule uliopita sio mwingine ni baba yako. Lakini vipi kuhusu ombi langu? Grand Prince akasema, usijali kuhusu hilo, tayari nimeshamwambia daktari wa kifalme. Kweli eh?
그래.
Asante mtukufu, asante. Asante. Una furaha eh? Ndiyo, nina furaha. Usijali kuhusu kingine chochote, fikiria tu kuhusu hilo hadi utakapoenda majikioni kesho kuchukua dawa. Tutaonana kesho. Ufike salama eh? Chonki akarudi ndani kuangalia hali ya baba yake, lakini anawaza mambo mengi sana aliyoambiwa na Grand Prince Amiong. Pia anajiuliza kama ni kweli baba yake alikuwa na nguvu za kimiungu, na kama ni hivyo huenda ndio ikawa sababu ya mzee kudata. Ni asubuhi na mapema, familia imekutana kupata kifungua kinywa. Chonki akasema, nimefanya maamuzi, nitajiunga katika ofisi ya uchoraji. Umeamua? Ndio, nimemaliza. Kwa hiyo nenda zangu katika ofisi ya wachoraji. Alafu Grand Prince Amiong amesema atanitafutia dawa kwa ajili ya baba yangu. Kwa hiyo nimeona itakuwa vizuri kama nikimwambia nimekubali kujiunga katika ofisi ya wachoraji. Grand Prince Amiong amekubali ombi lako? Ndio. Subiri. Headmaster Choi Won-ho akachukua karatasi fulani na kumpa binti. Naye binti hakutaka kuchelewa, akaona itakuwa ni vizuri zaidi kama akifungua ili aweze kuwahi kwenda anakotaka kwenda. Na baada ya kuifungua tunaona kuna mchoro fulani uliopo ndani, ni kama mithili ya chui fulani hivi. Headmaster Choi akasema ingekuwa ni aibu kama ningeutupa baada ya kutumia kwa kipindi cha mwaka mpya. Hivyo nimeuhifadhi kwa kipindi chote, kwa hiyo uchukue na umpelekee Grand Prince Amiong. Haya bana. Headmaster Choi hakuwa na pingamizi, akamruhusu, lakini akamwambia usisahau kuwa wewe ni mchoraji wa chuo cha Bengyu na ni mwanafunzi wangu. Headmaster, utaendelea kuwa hivi mpaka lini? Sina mengi ya kusema, fanya haraka uende. Headmaster amini kama mwanafunzi wake aliyemlea tangu akiwa mtoto, leo anaenda sehemu nyingine. Na huu ndio ukweli wa maisha. Tunawapenda watu wengi sana, lakini inafika wakati inabidi tuwaruhusu waende au sisi tuende ili Mungu aweze kutufungulia milango na njia mpya. Tunaachana na uhusiano huo mdogo wa kimaisha kwa sababu hata mimi mwenyewe bado sijafanikiwa. Chonki akafika hapa akamkutana Samshin. Ah, bibi, nionyeshe mchoro wako. Hapana, huu siwezi kukuonyesha, tayari una mwenye nao. Mmiliki ameshabadilika. Samshin akaamua kupiga kitu cha kugandisha muda kwanza, kisha akaamua kuchukua mchoro ule alioshika Chonki na kuufungua. Akapitisha miujiza yake. Baada ya kumaliza akarudisha kama ulivyokuwa, alafu akarudisha muda uendelee. Akamwambia Chonki kuwa itatafuta njia yake mwenyewe. Ni nini mimi na wewe ndo tunajua, lakini Chonki ndiye ajui. Binti kugeuka, Samshin hayupo. Bibi alikuwa hapa lakini huyu bibi ni mwanga nini? Chonki ndo kasema sio mimi. Akaamua kuendelea na safari yake ya kutafuta ofisi ya wachoraji ilipo. Akazunguka kwelikweli kuhakikisha anakutana na mwenyeji wake ambaye ni Grand Prince Amiong. Lakini kitu cha kushangaza ni kila akizunguka anajikuta anarudi pale pale. Sasa hii imekaaje? Unaambiwa Chonki akazunguka mpaka akazunguka tena, lakini bado yuko pale pale. Baada ya kuzunguka sana, akajiuliza ni kwa nini kila akikutana na yule bibi vitu vya ajabu vinatokea. Kuangalia mbele yake akaona mlango. Akaona ni vyema akiingia ndani. Anashangaa kumuona Mansu akiwa hapa. Akamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Mansu akasema hii ni sehemu ya Haram, kwa hiyo na mimi ni lazima niwepo. Ghafla na Haram akatokea. Akauliza, je, tuna mgeni hapa? Mansu akasema ndio, yuko hapa. Chonki akasema ni mimi, unaendeleaje? Niko salama, lakini nini kimekuleta hapa? Kuna kitu nataka nikuambie, basi twende ndani. Chonki akasema nilitaka kukuambia kuwa ninakushukuru sana na pia nilitaka kukuomba msamaha. Nilishinda shindano hilo kwa sababu ya wema wako na maisha ya baba yangu yakaokolewa. Aram akasema sisi sote tulifanya tulichopaswa kufanya. Niliingia majikioni kwa jukumu la kununua mchoro mzuri na kumuona yule mchoraji ambaye nilikuwa nikitaka kumuona, na nilichokifanya sijakifanya kwa ajili yako wala kwa ajili ya baba yako. Kwa hiyo usiwaze sana kuhusu hilo. Chonki akasema kama ni hivyo, ni kwa nini ubebe mzigo huu wote ndani yako? Kama ningejua yule kijana amekuwa, natamani angekuwa kama wewe, lakini kijana huyo hataki kunikubali. Kwa hiyo sijui anachokiwaza, lakini nitamlinda. Na kama hataki mimi nimkubali, huenda atakuwa ameshakufa au lazima atakuwa anaishi kama mtu aliyekufa. Kwa hiyo nimeamua kuchagua maisha ya kuishi kama simjui, lakini nitabaki kukumbuka yale matukio mazuri ambayo niliyapitia kwa kipindi chote ambacho nilikuwa na yeye. Pengine itaweza kunisaidia nijisikie vyema zaidi nitakapokuwa na kumbukumbu za aina hiyo. Lakini tukiachana na hayo, usiwaze sana kuhusu haya niliyoyasema. Kwa hiyo muda niliokaa umetosha, natakiwa kuondoka. Lakini kusema kweli, kuna sehemu nilitakiwa kuwa, lakini wakati nakuja nikawa nimepotea na kujikuta niko hapa. Baada ya kuondoka, Haram anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, na ule mchoro wa chui tunaona umebaki hapa na ni kama unameremeta fulani hivi. Chonki akiwa anaondoka ni mtu mwenye mawazo sana, na wakati huo mvua inanyesha. Ghafla Akatokea Grand Prince Amyong na kumkinga na mvua, na safari ikaendelea. Lakini kufika mbele, Grand Prince akahisi huenda huyu binti atakuwa anaumwa. Akamuuliza, unaumwa? Akasema hapana. Akamshika katika paji la uso akasema, inaonekana joto lako liko juu sana, hebu panda mgongoni. Hapana mtukufu, niko sawa. Nimesema panda sasa hivi, hiyo ni amri ya kifarume. Basi bana, binti akajifikiria kwa muda, kisha akaamua kupanda kwa sababu hiyo ni amri tayari kapewa. Lakini mtukufu, kwa nini unaamua kuwa mwema kwangu kiasi hichi? Ni kwa sababu ya maumivu. Kila nikikuona moyo wangu unakuwa na maumivu. Lakini punde si punde likatokea la kutokea. Haram yupo mbele yao. Grand Prince anashangaa huyu jamaa vipi, katoka wapi tena? Haram akasema nisamee mtukufu, kwa sababu huyo mwanamke uliyembeba ameshanipa ahadi mimi. Tayari mapenzi yameanza kuwasumbua watu hawa. Sasa unafikiri ni nini kitatokea? Na hapa tunamaliza episodi ya 7, tukutane episodi ya 8 tujue ni nini kitajiri. Lakini kabla tujamaliza, kuna maswali nahitaji tujiulize. Hapo nyuma Samshin alimwambia Chonki kuwa mchoro ule utajitafutia njia wenyewe, na Haram akasema kuna ahadi kapewa na binti. Je, ahadi hiyo ni ipi? Basi nakusihi usikose episodi ya 8 tujue ni kipi kitajiri. Na mimi ni msimuliaji wako Alchemy Kestana. Na kukumbusha usiache kunifollow katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook, natumia Alchemy Kestana. See you. Bye bye.